Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Istiqama TV, inasimuliwa ya kwamba huko Maka kulikuwa kuna mwanamke ambaye ilikuwa kawaida yake ni kuzisokota sufi zake vizuri, kisha baada ya hapo huziharibu na kuzizongoa kama zilivyokuwa mwanzo. Ikawa hii ndiyo kawaida yake mpaka watu wakamtuhumu kwamba yeye hana akili. Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano katika Qur'ani mwanamke huyu, na akatutaka tusiwe mfano wake pale aliposema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala musiwe kama mwanamke ambaye alikuwa akizizongoa sufi zake na nyuzi zake baada ya kuwa kashazisokota vizuri. Ndugu watazamaji, kuna baadhi ya watu baada ya kutekeleza ibada ya saum kwa ukamilifu, kwa jitihada, huharibu yale ambayo wameyatengeneza katika mwezi wa Ramadhani pindi mwezi wa Ramadhani unapomaliza. Na hili sio lengo, bali lengo ni kustaqim, ni kuwa na thabati, ni kuthibiti na kudumisha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, basi nyoka sawa sawa kama ulivyoamrishwa pamoja na wale ambao wanaelekea kwa Mola wako pamoja nawe. Lengo la aya hii ni kutuamrisha kuthibiti katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani taa ya Allah haiambatani na masiku maalumu. Taa ya Allah inatakiwa ipatikane katika umri wote wa binadamu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha hili na akawaandalia malipo makubwa wale ambao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kukatisha, pale aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, hakika wale ambao waliosema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala hawakutosheka na hapo, bali wakanyoka sawa sawa, wakathibiti katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kurudi nyuma, bila ya kukatisha taa, bila ya kufanya hadaa, basi hao tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, watu hao huteremkiwa na malaika na huwaambia musiwe na hofu wala musihuzunike, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na furahini kwa pepo ambayo mlokuwa mkiandaliwa. Hili ndiyo lengo, ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, khairul a'mal adwamuha wa inqal, amali iliyokuwa bora ni ile ambayo ni yenye kudumu hata ikiwa ni kidogo. Lengo sio kuwa na amali nyingi, lengo ni jauda, lengo ni kudumisha, lengo ni kuthibiti katika taa, hata kama ni amali iliyokuwa ndogo, lakini iwe ina muendelezo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa suala hili akilitilia muhimu. Pale anapomuona sahaba wake amekatisha taa, humkanya. Siku moja alimwambia Abdullah ibn Amr, ya Abdullah ibn Amr, la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl, ewe Abdullah ibn Amr, usiwe mfano wa fulani, alikuwa akinyanyuka usiku akiswali kisha akaacha kufanya hivyo. Ndugu Muislam, mazingatio, kama tunataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli, basi tuendeleze yale ambayo tulikuwa tukiyafanya Ramadhan, katika kufunga tufunge sunna, katika kusimama usiku, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, kuunga ndugu na yote yalikuwa ya kheri tusiyakatishe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.